Mpenzi msikilizaji, karibu sana katika simulizi yetu mpya inayokwenda kwa jina la Mchoro wa Mwisho, na hii ni sehemu ya kwanza. Simulizi yetu inaanzia katika usiku wa manane. Mvua kubwa ilikuwa ikinyesha jijini Dar es Salaam, mtaa wa Kijitonyama. Kulikuwa kimya zaidi ya kawaida, isipokuwa sauti ya radi iliyokatiza anga mara kwa mara. Ndani ya nyumba moja ya ghorofa ya zamani, mwanga wa mshumaa ulivuma karibu na turubai kubwa lililochorwa sura ya mtu aliyelia damu. Huyo alikuwa ni Mzee Zuberi, msanii mkongwe aliyekuwa na jina kubwa miaka ya nyuma. Alikaa kimya mbele ya mchoro huo kwa zaidi ya saa 4, macho yake yakitazama kana kwamba alikuwa anazungumza na picha. Ghafla alinyanyuka, akavuta hewa ndefu, kisha akaandika maandishi ya ajabu pembeni ya turubai kwa kutumia damu yake mwenyewe. Asubuhi yake alikutwa amekufa. Tukiachana na upande wa nyumba ya ghorofa ya Mzee Zuberi, tunakuja katika upande mwingine ambapo tunakutana na binti anayejulikana kwa jina la Tatu, na huyu inasemekana kuwa ni mwanafunzi wa Mzee Zuberi wa zamani. Na mwanafunzi huyu alipokea simu kutoka kwa jirani wa Mzee Zuberi, na simu ile ilimtaka afike nyumbani kwa Mzee Zuberi. Alipofika nyumbani pale alikuta polisi wameshafika, lakini walikuwa wameduaa na mchoro wa mwisho wa mzee huyo. Picha ilikuwa inamuonesha rais wa nchi akiwa amezungukwa na moto, huku nyuma yake kukiwa na kivuli cha mtu mwenye suti nyeusi na sura isiyoonekana. Tatu, hii picha ina maana gani? Afisa mmoja wa upelelezi aliuliza. Tatu aliitazama bila kujua la kusema. Alijua kitu kimoja tu, Mzee Zuberi hakuwahi kuchora bila sababu, na kila alichokichora kilikuwa kina maana kubwa. Wakati mwingine kulitabiri hatari. Lakini je, mchoro huu wa mwisho ulikuwa unamaanisha nini? Na kwa nini Mzee Zuberi aliandika maandishi ya ajabu kwa damu yake? Tatu aliamua kuchukua turubai hilo akiwa hana ruhusa. Alijua ikiwa ataacha liwe mikononi mwa polisi, wataliangalia kama ushahidi wa kifo tu, lakini yeye alijua ni zaidi ya hayo. Alijua hiyo ilikuwa ni siri ya kifo cha mwalimu wake na labda ya vifo vingine. Je, nini kitaendelea katika sehemu ya pili? Nikukaribishe sana katika sehemu ya pili. Mwendelezo upo na unatoka hivi karibuni, lakini pia usisahau kusubscribe chaneli yangu kila siku.